Wajua maka nyumba, shabiki wa Manchester United. Nilikuuliza swali lakini sasa alihakikisha usisikie swali langu kwa sababu unajua baada ya kutolewa tonge mdomoni na Tottenham Hotspur ana machungu kweli. Nilikuwa nauliza huu Mbere jana hakuwa kazi, nikampigia simu sikumpata, nikafikiria jamaa hana raha, labda hakuna chakula kwa nyumba. Kumbe ilikuwa ni mpira wa wazungu tu ndio unakosesha lepe la usingizi bro. Mpira wa wazungu hata hawakujui.
Kaka, hiyo ni mipira ya wazungu, mambo ya wazungu wachie wazungu. Sisi Waafrika hapa Kenya tusalie na yetu, lakini ulivyosema, tupo hapa katika kaunti ya Nairobi na tunaangazia mashindano ya ndondi ya Umeme Night wacha mchezo, ambapo pakubwa yatakuwa yanaandaliwa Jumamosi hapo kesho katika ukumbi wa Charter Hall jijini Nairobi. Niliweza kuzungumza awali na baadhi tu ya mabondia ambao watakuwa wanashiriki humo ndani, na pia niweze kuzungumza sasa hivi pia na mabondia ambao watakuwa wanashiriki ndani. Hujambo na karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Just introduce yourself and talk to us about how you're prepared for tomorrow.
Kwa majina ninaitwa Mkwayu Ramadhani Juma, ni kutokea Tanzania, nikiwa kama kiongozi niliowaleta mabondia watakaopigana siku ya kesho.
Wamejiandaa vipi mabondia wako ikizingatiwa kwamba wanazipiga mbali na nchi nyumbani?
Wamejiandaa vyema na ndio maana tumepata nafasi hii kuja nchini Kenya kuja kuwapiga au ambao tulioandaliwa huku.
Mabondia ni wangapi ambao umekuja nao?
Nimekuja na mabondia wanne. Nimekuja na mabondia wanne na kwa muonekano inaonekana wazi siku ya kesho au jamaa si tunawapiga kwa sababu mazingira tumeyakuta mazuri, tumeandaliwa vizuri, tunawashukuru sana waandaaji, lakini pia na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Kenya chini ya Rais Ruben Dolo. Nawashukuru sana kwa sababu sikutegemea kama ningeweza kukuta mazingira kama haya. Kwa hiyo nina imani siku ya kesho hao tulioandaliwa tunawapiga kwao.
Tunawapiga kwao. Niweza pia kuzungumza na baadhi ya waandalizi hapa. Just start with your name and of course how are we going to expect tomorrow to pan out?
Yeah, well, thank you very much. My name is Joshua Sawankambo, ndio wakili wa 12 Sports Round, the promoters of the show. Yes, I must say it's going to be fire. We have brought some electricity. Jina mna, you call it umeme. Umeme, yeah. Umeme too, hakuna mchezo. Our boxers are prepared and I think the show is going to be big. I called you out to come and be there at Charter Hall. Starting 5:30, we shall be having a big show here in Kenya. It is an East African affair. Yeah. Wabondia watacheza ngumi vizuri.
Just in 30 seconds, share with us how many, of course, participants do you expect? And maybe for those who are going to buy tickets, when can they buy them? When is the deadline? And how much is it going to be?
Oh yes, we are having 6 bouts confirmed. Yeah, those are 12 boxers. And the charges are going to be 500 Kenya shillings for ordinary ticket, 1,500 for VIP, and 3,000 for VVIP, that is ringside. Yeah, and I would like to say thank you very much, Bwana Ruben Ndolo, yeah? Mheshimiwa Ruben Ndolo and team for acknowledging that East Africa is a big space and this is now the mecca of boxing. And we are here to turn the mecca of boxing into reality. Yes.
Mecca of boxing. Thank you so much and all the best. See you tomorrow.
Thank you very much.
Huyo ni baadhi tu ya waandalizi wa mashindano haya. Nitasema pia moja mbili na rais wa hasa shirikisho la ngumi nchini hasa ya kulipwa, Bwana Ruben Ndolo yupo nasi, atatueleza hali vipi bwana, mashindano makubwa ambayo yanaleta mabondia kutoka nchini Kenya, nchi jirani Uganda na Tanzania. Bwana Ruben Ndolo, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Hali vipi? Naona umetulia. Hii inamaanisha kwamba maandalizi yashakwisha na mambo yapo tayari pale Charter Hall kesho.
Ya kwanza nashukuru Zilizala na ndugu zetu tumewakaribisha. Sisi hatuna mabaya, kazi yetu ni kukaribisha, ingawa sehemu zingine wanawafukuza, lakini yoyote tunaachia Mungu. Na sisi tuko tayari kuona kesho vijana wetu na vijana hawa wa kutoka Uganda, Tanzania mpaka Sweden watafanya namna gani. Unajua mchezo ni kitu ya kukaribisha kila mtu. Tunaweka watu pamoja na hiyo ndio tunataka. Na the way huyo kijana amesema kutoka Uganda, huyo wakili, kwamba the East Africans want to make Nairobi as a mecca of professional boxing in Africa, which is very important. Na sisi tutaendelea na tutaanza kutrain vijana chipukizi Na kila pahali tutatengeza ili kwa sababu waweze kuona namna gani watakuwa wanaishi maisha ya kawaida. Na umeona saizi tulianza labda tuko na boxing kwa mwaka peke yake, mwisho tukaja kila mwezi, sasa tunakuja kila wiki. Kwa hiyo next week tuna pigano lingine hapa Nyayo, ile nyingine tena unajua itakuwa huko Westlands. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba discipline inakuja katika nchi yetu na watoto wetu wanapata ile kila siku, kwa sababu hapo una employ watoto wanapata nini, watakuwa wanapata kwa kila mwezi. Hiyo ni kutengeneza kazi kwa vijana. Kwa hiyo Mungu awasaidie na tunawakaribisha sana.
Shukran sana, tukutarajie kule pia nawe utakuwa pale angalau kusema na Wakenya watakaofika, sio eh?
Mara moja, haraka sana, haraka sana.
Huyo ni rais wa shirikisho la hasa ndondi pale ya kulipwa Bwana Ruben Ndolo akisema nasi. Kumbuka kwamba ni mashindano ambayo tayari yashawekwa mbele ya umma na Wakenya watakuwa wanatarajia kufika mule waweze kutizama jinsi hasa mabondia hawa kutoka humu nchini na basi nchi jirani wanaweza kuzipiga dhidi ya wapinzani wao. Rais Ruben Ndolo akitaja haya tu ni baadhi tu ya udhibiti ambao wameweka kuona kwamba hadhi ya ndondi nchini inaweza kufikia viwango vya kimataifa, na walianzia kuandaa mashindano kwa kila mwezi, wakaja kwa kila hasa wiki, na sasa hivi wanaweza kutarajia kwamba Kenya kiwe kitovu cha hasa ndondi, si tu bali kanda ya Afrika Mashariki, bali hasa bara Afrika. Na basi tutakuwa tunafuatilia mashindano hayo hapo kesho kuweza kuona nani atakuwa anatoa ushindi katika vitengo mbalimbali. Kumbuka kwamba ni mashindano ambayo hayana mkanda. Hii inamaanisha kwamba atakayeshinda mle anakwenda tu nyumbani na tonge lake akitabasamu, ila kwa mkanda hapo haitakuwepo. Na pakubwa tu ni mashindano pia ambayo yatakuwa nawapa uzoefu mabondia kutoka humu nchini na kule Uganda, ikiwemo yule bondia wa kwanza ambaye nilizungumza naye ambaye ni mara yake ya kwanza anashiriki mashindano haya. Kwa hivyo kutoka hapa na kurejesha moja kwa moja kwa shabiki wa United ambaye alifungiwa nje ya kuingia dimba la klabu bingwa barani Ulaya, hasemezeki, hazungumzi. Hassan Juma, malizia.
What is he saying? What is he saying? Nani amesema mimi ni shabiki wa Manchester United bana? Alisikia wapi? Naam, ni mwenzangu Davis Mbere akizungumza mawili matatu kuhusiana na wadau wale wa ndondi za hapo kesho. Naam, tuendelee mbele, tuangazie ligi kuu ya Uingereza maanake ligi hii inajiongea.